Wanakandarasi waliopewa mikataba na serikali ya kaunti ya Kitui mnamo mwaka 2015 2016 mwaka wa kifedha wanadai serikali shilingi bilioni 1.7 na wanaiomba hiyo kulipwa pesa hizo katika majuma mawili yajayo, la sivyo wafanye maandamano. Wanakandarasi hao 81 wanadai kwamba licha ya maombi mengi yakiwemo kuchukua hatua za kisheria, serikali hiyo imeshindwa kulipa hata baada ya mamlaka husika kuthibitisha ubora wa kazi yao. Elpina Nyambu na mengi zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika hoteli moja mjini humo, wakandarasi hao wanadai kwamba ingawa serikali imekuwa ikilipa wakandarasi walioajiriwa wakati wa utawala huo mpya, wametengwa katika swala la malipo.
We are raising our concern to the government to facilitate for our payment. The contract values are 1.74 billion, and as from 2018, nothing has been paid. I even ended up losing a plot I'd used as a collateral, and so many friends of mine have lost their property.
Mkandarasi mwingine Mbodo Mwania ambaye anaishi na ulemavu na aliyepewa kandarasi ya kujenga barabara ya Kitui Kusini alisema alipata mkopo wa shilingi milioni 5 kutoka KCB na amelipa shilingi milioni 2 tu.
Like myself, I took a loan with the Kenya Commercial Bank and I'm still servicing it. How much? It has a balance of around 2 million now. But things are not good. During the last regime, we were being given contracts and we get paid without any issues.
Wakandarasi hao wanasema kwamba serikali ya kaunti inapaswa kuwa imelipa wakandarasi wa zamani kabla ya kuwashirikisha wakandarasi wengine, wakiongeza kuwa bili zinazosubiriwa zinapaswa kutafutwa kwanza, kwani ndizo sheria za kifedha.
As contractors, we have tried to follow the payment. Some through the court. We have also petitioned this issue to the Senate, county government offices in Bay. And we have come to the press so that we can ask or demand from the government.
Mnamo Januari 31 mwaka 2019, jaji wa mahakama kuu mjini Kitui Lily Mutende aliamuru serikali ya Kitui walipe walalamishi hao kwa kazi waliofanya nje ya mikataba iliyotiwa saini Julai 8 mwaka 2016. Aidha, kampuni 10 ikijumuisha Adsan, Katunge, Siano, Kamwando, Konza, Festo, Watema, Nasicom na Neli Kavu na zingine zilishtaki serikali ya kaunti hiyo kwa kutolipa kwa karibu shilingi bilioni 1.7 kwa kazi zilizofanywa kwa serikali katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2015 mwaka 2016. Elpina Nyambu, Runinga ya KU.